NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 95 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa leo tunaelezea kukutana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waraka bin Naufal. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama siku hiyo kama kawaida yake, huwa anakwenda pale anatufu mara saba katika Al-Kaaba. Akaenda pale akawa anatufu, lakini kwa bahati nzuri akakutana na Waraka bin Naufal. Hali ya kuwa Waraka naye alikuwa akitufu. Kwa hiyo wakati anatufu, Mtume anatufu na Waraka anatufu, akakutana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Waraka, ya ibna akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, akhbirni bima raaita wa sami'ta, niambie, nipe habari kwa kile ulichokiona na ukakisikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa habari kwa kile alichokiona na kwa kile alichokisikia. Waraka akasema kumwambia, Waraka bin Naufal akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, innaka la nabii hadhihi al-umma, hakika yako wewe ndio nabii wa umma huu. Walaqad jaaka an-namus, na amekujia Namus al-Akbar ambaye ni Jibril, huyo Namus al-Akbar, alladhi ambaye jaa Musa wala tukadhabannahu, ambaye amemjia Musa, na hakika yako kwa vile kakujia huyo Jibril na ujumbe huo, basi hakika yako utakadhibishwa wewe. Wala tuudhayanna, na utapewa maudhi wewe, utaudhiwa na utakerwa, utateswa. Wala tukhrajanna, na utatolewa katika mji wako na sehemu yako unayoishi. Wala tuqatalanna, na utapigwa vita wewe. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Waraka bin Naufal, awa mukhrijiyahum, kweli wanaweza kunitoa mimi hawa? Kwa vile mimi wananiamini, wananijua mimi ni mkweli mwaminifu, wanaweza kunitoa mimi? Waraka akasema naam, ndiyo. Lam yati rajulun qattun bima jita bihi illa udi, hajaja mtu yeyote na kitu ambacho kama unachokuja nacho wewe mara hii, isipokuwa mtu akija nacho anarejeshwa nacho. Wala in ana adraktu dhalika alyawm, na kama mimi, Waraka anasema hivi, na kama mimi nitaidiriki siku hiyo, la ansuranna Allaha, nitamnusuru Allah nasran ya'lamu, nitatetea dini ya Allah utetevu ambao anaojua Allah, au nitamtetea Allah, nitatetea kalima ya Allah kwa vile anavyojua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qabbala Waraqatu ra'sa rasul sallallahu alayhi wasallam, ra'sa rasul karim. Waraka akachumu kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma nsarafa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka akaelekea katika nyumba yake. Tafikia hapa, takuja kuendelea kipindi kijacho kwa haya machache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini.